Ikizingatiwa kuwa malengo ya mapato bado yamesalia kama yalivyokuwa kabla ya mapendekezo ya leo. Aidha, baadhi ya mapendekezo yanahitaji kurekebishwa kwa sheria zingine kabla ya kuziafikia. Ibrahim Karanja anaarifu.
Hatua ya serikali kulegeza kamba kuhusu baadhi ya vigezo kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2024 huenda ukaashiria afueni ya muda, japo imeibua maswali mengi zaidi kuhusu utekelezwaji wa mapendekezo hayo mapya na kutoa uwezekano wa serikali inayotoa kwa mkono wa kulia na kuchukua kwa mkono wa kushoto. Ushuru wa magari kwa mfano ulinuia kuipa serikali shilingi bilioni 58.02 zaidi kama ushuru, na kutolewa kwake kungelazimu aidha makadirio ya matumizi yapunguzwe kwa kiwango hicho ama salio kwenye bajeti liongezeke kwa kiwango sawia. Na Kuria Kimani hakuwa wazi kuhusu kitakachofuata. Lakini zipo njia mbadala za matozo ambazo serikali ya Kenya Kwanza imetumia ili kusawazisha hesabu zake, ikizingatiwa kuwa malengo ya mapato kutokana na mswada huo wa kifedha wa mwaka 2024 yamesalia kuwa shilingi bilioni 3 na 2 kama yalivyokuwa awali. Kwa mfano, tayari kuna pendekezo la kuongeza ushuru wa mafuta kwa shilingi 7 na kuufanya shilingi 25 kwa kila lita kutoka shilingi 18, huku ushuru wa kuagiza bidhaa kutoka nje ikidhamiriwa kuwa asilimia 3.5 kutoka asilimia 2.5. Ushuru wa reli pia unalengwa. Inachofanya serikali katika matukio haya ni kuondoa makali ya ushuru kupitia mswada tata wa kifedha wa mwaka 2024 na kusawazisha hesabu kupitia sheria na matozo ambazo hazitazua joto mno, kwani hazifuatiliwi na wengi. Lakini hata kwenye afueni zilizotangazwa leo na mwenyekiti wa kamati ya kifedha bungeni, mbunge wa Molo Kuria Kimani, yapo maswali ibuka. Kwanza, ni vipi ushuru wa VAT unaondolewa kwenye biashara ndogo za chini ya shilingi milioni 1 kwa mwaka iwapo sehemu ya 16 ya sheria ya mapato, yaani income tax, iliyoweka ushuru huo hakijabadilishwa? Ni ipi hatma ya mapendekezo hayo ikizingatiwa kuwa sehemu ya 23 ya sheria ya taratibu za ushuru, yaani Tax Procedures Act, inayolazimu uwepo wa eTIMS haijabadilishwa? Kuondolewa kwa VAT kwa mkate kuna maanisha nini kwa msimamo wa serikali kwamba ni bidhaa za kuelekezwa nje ya nchi, yaani exports, ambazo tu zinastahiki kuondolewa ushuru au zero rating? Yote tisa kumi ni kwamba kitakachofuata bungeni kwenye siku zilizosalia ndicho kitakuwa msema kweli kuhusu hali ya halisi ya mustakabali huu. Ibrahim Karanja, NTV.